Ofisini kwa mzee Mohamed Said. Sawa. Alipofika pale, ukishaelezea lengo la kufika, sio tunaitaga action, ni description ya scene, alafu inaanza sasa mazungumzo. Unazungumza, unazungumza dialogue. Ndani katikati kuna kwa labda kuna action ndogo ndogo za kuelezea, inaelezewa pale. Kwa hiyo script yenyewe iko based kwenye matukio, unaelezea tukio, mazungumzo. Kama tukio halina mazungumzo, basi itabakia tu ile description, utapiga cut off, tunaenda kwenye au cut to, umeona, tunaenda kwenye nini? Kwenye tukio lingine. Kwa ni tukio baada ya tukio baada ya tukio. Tofauti na riwaya au na kazi nyingine sanaa yenyewe inakuwa ni unaelezea tu kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, alipofika sehemu fulani ukazungumza hivi na hivi na hivi, unatoa mazungumzo kwa ujumla. Lakini kwenye script unasema kwamba Bwana Manyenye amezungumza hivi, akajibiwa hivi, akajibiwa hivi. Kwa tuko tunaandaa tunaita scriptment. Kitoka wengine hawafanyi ni kuandika treatment, kishatoka treatment unaruka unaenda kwenye script, ndo iko hivyo. Lakini katikati hapo kuna kitu kingine ambacho kwa mtu anayependa huwa inamsaidia kujiandaa kuandika script. Kwa hiyo hii maana ni script pamoja na treatment unaziunganisha, ndio inakuwa treatment. Kwa hiyo ndani ikitokea kuna tukio zuri la muhimu unaliandika kama script, kwamba ili ukiwa unakuja kuandika script sasa, maanake tayari una njia ambayo ulishaiandaa. Kuna tukio hili ni hili, hii siku hii niliweka tu maelezo kama kwenye treatment. So unalipa tukio, unalielezea, utaelezea Bwana Abdul Sykes kwa mara ya kwanza anakutana na Hamza Mwapachu, wamekutana wapi?
Sasa.
Lakini kwenye kitabu kwenye nanili utaelezea tu kwamba walikutana mwaka fulani wakawa marafiki, lakini walikutana wapi?
Changamoto.
Nini kilichowafanya wakutane? Kwa lazima kuna details muhimu lazima zijulikane.
Ni sahihi. Zitaweka uhai.
Umeona?
Itakuwa kitu kizuri sana kwa kweli mtakapokikamilisha. Ndio maana niliposikia kwa mara ya kwanza mnatengeneza filamu, nikajua sasa mtu huyu ataenda kupata heshima yake na hadhi yake kwa watu wengi zaidi.
Ni kweli, ni kweli.
Sisi tunasema mwanafunzi anapenda kumfundishe kwa kuona. Kwa hiyo ukimwekea igizo la madhara ya kunywa maji ambayo si safi na si salama, ataelewa zaidi kuliko ukimpa maandishi yanayoelezea maji safi na ambayo sio salama ni hatari.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hicho kinachofanyika tunasema kinaenda katika hatua nzuri zaidi katika kujenga uelewa na kufikisha historia ya mtu ambaye kimsingi anastahili kwa muda mrefu sana. Sema tu hatukumpa nafasi yake.
Mimi nakumbuka tena nasoma, ni miongoni mwa wanafunzi kama hao. Kusoma ni shida. Kwa nasoma lakini mimi akili yangu kwa labda kwa sababu toka mdogo, yani ni masuala ya filamu. Yani niangalie filamu, nikishaiangalia nimeshaielewa.
Sasa.
Yani mimi toka nimeangalia Kickboxer ya Van Damme wakati niko mdogo mpaka sasa hivi. Unaona. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo Mwenyezi Mungu akijalia inshallah ikiweza kufanikiwa litaweza kuelezea kwa urahisi. Unajua kusoma kitabu kuna faida yake, lakini pia na kuangalia filamu pia kuna ile utamu wake na una uzuri.
Shefe, hebu mhadithie ile opening scene.
Open scene. Oh, open scene. Open scene yetu,
Mimi ilinigusa sana siku hapo na hadithi, nataka umsikilize.
open scene ya Bama, filamu inaanza, mvua kubwa inanyesha. Meli ya Kiingereza ikiwa imebeba askari wa Kari, wanaita Kings K, K, ya KAR, wanafika, wanatoka Afrika, wanashuka, wanafika wanapohitaji pale kabla ya kwenda Bama ilikuwa
KAR, King Afrans Raffles, Burma Infantry. Unatoka Afrika sasa, unafikia Kurunegala.
kuna Igara. Umeona, wanafika pale sawa. Askari kamanda wao anaamrisha meli inatiwa nanga. Askari wakiwa wako tayari wamejipanga mstari, wamebeba vifaa vyao vya jeshi, wanashuka, wanaenda kwenye kambi yao. Umeona, wanatembea kutoka
Monsoon rains ndo zinanyesha.
hizo monsoon rain, mvua zinanyesha, Kutoka
Ni jango, msitu mnene
umeona kilomita 10 ilikuwa kutoka tuseme bandarini meli imetia nanga mpaka ilipo kambi, wanatembea, mvua inanyesha.
ndio nawapokea bandarini kwenda porini,
Kulingana na ile ardhi na mvua inavyonyesha, ukitia mguu unazama tope.
unazama wote,
Kwa hiyo unaona tu kitendo tu cha kwenda kidogo, kuna ile test ya kifilamu, unaona kwamba ndo filamu inafunguka hapo, inaanza. Wanafika kambini, hawapumziki, wanatakiwa wachimbe mahandaki kwa ajili ya kuanza kujilinda na maandalizi ya kwenda kupigana. Walikuwa wanaenda kupigana Bama kwa ajili ya kupigana wa Japani.
mapigano ya Japani.
Umeona? Hiyo ndo open scene. Umeona? Na zipo zingine kwa ukiziandika ukisoma kwenye script vile ambavyo itakwenda kushutiwa, unaiona ule uzuri wake.
Hata unavyosimulia hapa ni kama tunaangalia.
Umeona? Alafu zinakuja cutaway.
Nafikiria hapo huyo Ali na miaka 10, mtoto wa miaka 16 ametoka primary school katoroka
Hii picha ulionitumia asubuhi ameiona hii?
Kwa sababu hapa alivyohadithia hapa mimi kaa jirudisha miaka 16 nilikuwaje? Sema ndio maana historia yake huwa haikuandikwa. Kama wewe ni kijana, mimi ni kijana, lakini anavuta, anakushawishi, hayupo ila kushawishi kwake
miaka 16. Babake alikuwa anakulalamika kwa Waingereza kwa huyu ni mtoto aweza kupigana vita, akasema
huko mpaka
Hii picha hapa alikuwa tayari ashafika Bama.
ameshafika baba hapo.
Haya, mwangalie kijana huyu.
Wengi katika hao na wengine kutoka Zanzibar, askari kutoka Zanzibar, hiyo picha hiyo.
bwana
Sasa hapo ana miaka 17, miaka 17, 16.
Umemwona Ali hapo? Umemwona? Umemwona mdogo kabisa, mtoto mdogo miaka 16.
dogo sana, dogo sana.
Mamake alikuwa analia mpaka nazimia. Watoto wawili walikuwa kwenye vita, Ali na Abdu. Watarudi vitani, watakufa huko hawa.
Na hapo sasa alikuwa amechagua kwenda Makerere.
Kaka yake sasa alianza kuchukuliwa kakake, na yeye na kakake wamepishana miaka 2.
Kaka yake.
Kakake alikuwa miaka 18.
Sasa
Yaani imenishangaza, unafaulu kwenda kusoma chuo, unaambiwa huwezi kwenda kwa sababu wewe ni mdogo. Lakini unafaa kwenda kupigana vita. Na udogo wako huo unafaa kwenda kupigana vita.
alikuwa pia ni intellectual material. Kama alifanikiwa kwenda Makerere.
Kwa sababu ukiangalia tena nilio nimejaribu kuangalia Hamza Mwapachu ameenda Makerere 43 pamoja na naniliu na Nyerere.
Naam,
Yeye manake alikuwa angeweza kwenda mapema kwenye ni 42 41.
mapema zaidi. Lakini hapo Mzee Mwapachu kishafanya kozi ya medicine.
Yeye alikuwa ashafanya kozi ya medicine. Kuna ile yana, kuna nilisoma jana nilisoma. Ilikuwa amesomea chuo cha Sewa kwa maana ya Muhimbili, alafu baadaye akaenda kusoma Where is Cardiff.
World's Cardiff, University of Wales Cardiff.
Lakini Cardiff alienda kusomea naniliu, ilikuwa social studies.
Social Studies.
Kabla ya kwenda kule, maana alienda Makerere sasa kuongeza stashahada ilikuwa.
Siku zile Waingereza wakitoa nani shahada, walikuwa watoa degree Waingereza. Diploma tu walikuwa watoa.
Umeona? Kwa hiyo filamu kwa hakika inshallah itakuwa nzuri sana. Na natumaini Mwenyezi Mungu akijalia tukiweza kufanikiwa filamu kuja kuandika tamthilia. Sasa tamthilia ndio itakuwa kubwa kwa sababu itawahusisha kila mtu from the scratch. Kwa mfano, Hamza Mwapachu ana historia yake yeye. Nyerere mwenyewe ana historia yake. Christ na familia yake na wenzao.
Chief Kidama Kwaiya, manake yeye Abdul alitaka Chief Kidama Kwaiya ndio aongoze mapambano ya kudai uhuru. Hamza Mwapachu alikuwa anamtaka Nyerere.
Umeona? Kwa hiyo
Na hao kualika kati ya Hamza
lakini Abdul Hamza
na kina Abdu nani alikuwa mkubwa?
Hamza kazaliwa 13, 1913, mkubwa sana, kawapita karibu miaka 9.
alikuwa mkubwa 13, alikuwa mkubwa sana.
Kwa hiyo watangulia mambo mengi.
Na yeye Hamza kazi yake ilikuwa kuwatafuta vijana kuwatia katika siasa.
Waingereza wakimstahi sana Hamza na wakikaa naye kwa tahadhari, maana walijishajua kama huyu ni mtu hatari, huyu ndio anataka kutung'oa sisi hapa.
Na niliu kama angeweza kufanikiwa kusoma singeenda Bama, ingekuwa ni hatari sana Abdul.
Ingekuwa ni hatari kweli.
Yani yeye Abduli, Hamza au kina vile Kyaruzi, Nyerere, ingekuwa yani ilikuwa hatari zaidi.
Afu zile fedha ambazo baba yao ule aliwajengea ile maisha yale, walikuwa watu biashara toka udogo. Bwana anasema walipokuwa Bama baba yao alirejista kampuni yake, akawaingiza wao watatu kama wakurugenzi. Na nasema mwisho wa mwaka wakati kifunga vitabu anasema tuko tukipata pesa sote sisi. Si kama alikuwa anatupa manake peanuts, tukipata sote. Sasa mimi nimenunua gari mtoto mdogo kabisa.
Sasa nimeona pale umeandika kampuni yao ilikuwa inaitwaje?
Alhamdulillah.